Yake aongoze taifa letu la Kenya.
Mbunge wa Lurambi Askofu Titus Khamala amesema wakati umefika kwa viongozi wa Magharibi kuzungumza kwa sauti moja na kusimama nyuma ya kiongozi mmoja ili kulinda maslahi ya eneo hilo kisiasa na kimaendeleo. Khamala amesema eneo la Magharibi limekuwa likitumika kisiasa kwa muda mrefu kisha kutengwa kimaendeleo licha ya kuwa nguzo muhimu katika siasa za kitaifa. Mbunge huyo amedai kuwa miradi kadhaa iliyozinduliwa na Rais William Ruto katika eneo hilo imekwama baada ya baadhi ya wanakandarasi kutoweka kutoka maeneo ya ujenzi. Aidha, Khamala amesema waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo na za kati Wycliffe Oparanya anapaswa kupewa nafasi, haswa nafasi kuu katika uongozi wa ODM, akisema ana ujuzi, tajriba na ushawishi wa uongozi na haswa kuunganisha wananchi wa chama hicho.
Lazima sisi watu wa magharibi tujifikirie, because in the past tunadandia, people use us. Then wakati wanaenda kuongea na president wanasema, "Ah, Western tuwachie, tuwachie tu Western, hiyo will manage them." We are tired of being managed. For how long will we be managed? Watu wanagawana. Sasa ukiangalia barabara zetu hapa, miradi zetu, contractors wamepotea. Na hizo ndio zinaitwa deliverables. Tukisema, tukiambia watu two term, tunataka tuseme two term na lami ndio hii imepita. Two term stima tumeweka. Wale contractors wote tulipewa wameingia mitini, we don't know where they went to. I don't know. Tunataka Oparanya apewe a central role katika chama cha ODM. That is the irreducible minimum for us kama watu wa Kakamega. Ndio tunasema tunapenda mzee wetu Oburu, tunapenda chairman wetu wa chama, but let us also give the party a national face. Kama chairman atakuwa kutoka Luo Nyanza, party leader akuwa hata Mluhya, hakuna makosa.
Kwingineko, mtu mmoja ameokolewa akiwa hai kutoka kwenye vifusi kufuatia kuporomoka kwa jengo.